Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na uko salama kiafya, lakini pia kiroho bila shaka. Na kama uko salama kiroho, basi kaa tayari kwa ajili ya kuweza kutibiwa vizuri kwa maneno ya Mungu ambayo utapata kuyasikia hapa kupitia Star TV Tanzania. Nikukaribisha kwa moyo mmoja tu kuhakikisha kwamba unaungana na sisi sasa hivi mpaka pale ambapo tutafikia tamati ya matangazo haya. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Bado tupo katika mwendelezo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda hapa mkoani Njombe.
Naam.
Na leo amekuja na somo linalosema ndoto ya ajabu sehemu ya pili.
Naam, ni ndoto ya ajabu sehemu ya pili, mwendelezo wa matangazo katika kipindi kilichopita. Nikusihi sana mtazamaji, endelea kukaa hapo hapo, lakini pia kwa wewe ambaye pengine sasa hivi hauko karibu na TV yako, una nafasi ya kufuatilia. Pakua application ya Star TV Tanzania, isakinishe kwenye simu yako, halafu fungua hapo na uendelee kuridhika au kufurahia matangazo haya moja kwa moja ambayo yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania yakitokea hapa Njombe. Nikukumbushe kitu kimoja cha msingi sana, hakuna urithi mzuri wa kumwachia mwanao kama elimu, si ndivyo?
Naam, ndio. Hivyo unaweza kumleta mwanao katika shule ya Gilgal Mission Schools.
Kwa sasa hivi bila kupoteza muda, ni kusihi tu mtazamaji, endelea kufuatilia Star TV Tanzania kwenye Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube kwa kuendelea kufurahia matangazo haya. Kama ilivyo kawaida, mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwepo hapa punde tu tayari kwa ajili ya kuweza kuletea neno la Mungu kadri ambavyo limeweza kuandikwa katika Biblia takatifu na si pahala pengine. Basi kaa tayari kwa ajili ya hilo. Lakini pia kwaya ya Gilgal Primary, watoto hawa watakuja hapa pia kwa ajili ya kutuhudumia, na baada ya hapo mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwepo hapa kwa ajili ya kukuletea neno. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Basi kwa muda huu naomba nimuite mtu mmoja.
Anzenge Chikwanda.
Unajua nimekuwa nikitoa nafasi nyingi sana na kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwao, kwa sababu wamekuwa ni watu wa muhimu sana ambao wanatufanya sisi tunaonekana mbele ya kioo cha runinga yako. Leo naomba nimlete kwenu mtu mmoja wa muhimu sana aweze kutufungulia mkutano. Anaitwa Godlisten Kitomari. Makofi kwake tafadhali. Asante. Karibu sana Godlisten Kitomari. Mtazamaji ndiye atakayetufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baada ya hapo watakuwepo hapa. Karibu sana Godlisten Kitomari, uweze kutufungulia mkutano kwa maombi. Karibu sana.
Tusimame kwa kumheshimu Mungu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako. Asante kwa hii siku nyingine, siku ya leo katika mfululizo wa mikutano hii ya wito wenye baraka. Nasema asante kwa kuwa unazidi kutubariki kila siku tunapoendelea kupata mafundisho kutoka kwa mwinjilisti Andrew Chikwanda. Baba, tunapoenda kupokea mafundisho haya ya siku ya leo, kambariki mwinjilisti aweze kutupa yale ambayo ameandaa ili aweze kutufikia sisi sote na tuweze kupokea neno lako na kuweza kubarikiwa. Kwa hayo yote tukiomba na kushukuru, wote tuseme amina.
Na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunabarikiwa sana kila sehemu na kila mahala. Bwana asifiwe. Wito, wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya. Naomba tuketi. Wapendwa watazamaji wangu, mbarikiwe sana kila sehemu na kila mahala. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe pale Zanzibar. Mbarikiwe, mbarikiwe pale Shinyanga. Mbarikiwe pale Morogoro. Mbarikiwe pale Tukuyu. Haleluya. Kule Kyela mbarikiwe sana. Bila kusahau pale Vwawa Mbozi mubarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na mahubiri yetu Ndoto ya Ajabu sehemu ya pili. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba Mungu anatupenda sisi wanadamu, na ndiyo maana mkutano huu umekuja kwa makusudi maalum, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alikuja ili atukomboe. Alikuja ili kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Yesu anatuandalia makao, ametuandalia makao tuweze kuishi pamoja naye. Leo hii, kila ilitwapo leo, anatuombea wanadamu wote ili kwa neema ya pekee tuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuma malaika zake kila mahala kuwasaidia wana na binti, wanaume na wanawake, kuwasaidia, kuwaonyesha njia. Na anafanya kazi usiku na mchana ambapo huwezi kudhania. Mungu anafanya makubwa sana. Ametufunulia mambo makubwa ili sote kwa neema yake tupate kuokolewa. Angalia sasa, hii dunia, pendwa mtazamaji wangu, itafika kikomo chake. Hilo ndio kusudi la Mungu na ndiyo mpango wake, kwamba dunia hii yenye dhambi, dunia hii yenye mateso, dunia hii yenye dhuluma, dunia hii yenye talaka na vitu kadha wa kadha vyenye kuudhi, vyenye kukosesha amani kwa mwanadamu, itafika ukomo wake. Mungu alionyesha wazi kwamba mwanadamu, angalia na kuja kukuokoa. Mungu kwa upendo wake wa pekee alifunua habari ya dunia hii, ratiba ya dunia hii, mwanzo wake na mwisho wake. Alionyesha, ameonyesha, ametumia njia za kila aina Ili sisi wanadamu tusiwe na mashaka, tusiwe na mashaka. Na ndiyo maana vitabu vya Danieli, vitabu vya Ufunuo wa Yohana, hivyo ni vitabu muhimu sana, kama vitabu ambavyo sasa hivi na katika kipindi hiki tunachoishi ni kipindi ambacho vitabu hivi viweze kueleweka kwa wanadamu vizuri zaidi, ili wanadamu wawe tayari kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele, kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Pendwa mtazamaji wangu, hivi vitabu ninawasihi wachungaji, ninawasihi wainjilisti wenzangu, ninawasihi wote ambao mmepewa dhamana ya kushika Biblia. Hii Biblia, maandiko matakatifu haya, kama wewe umesomea neno la Mungu hili, na kama wewe unampenda Yesu, na kama wewe umepewa dhamana ya kuwaongoza watu kiroho, sasa ni wakati ambapo unatakiwa kuwaonyesha watu bayana vitabu vya Danieli, vitabu vya Ufunuo wa Yohana, ili wanadamu waweze kuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu. Mungu atusaidie. Vitabu hivi awali vilionekana kama vitabu vigumu sana, lakini hiyo ilikuwa ni njama ya shetani. Na ndio maana watu wengi hawataki kuwafundisha vitabu vya Danieli. Wanasema vitabu vya Danieli hivyo ni vitabu ambavyo havifai, vina mambo magumu ambavyo hatupaswi kuwafundisha watu. Vitabu vyo vya Ufunuo wa Yohana, hapana, hatupaswi kuambia watu. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo Mwokozi wetu analeta ufunuo wa pekee kwa ajili ya wanadamu ili waweze kuelewa vitabu hivi vya Danieli, vitabu hivi vya Ufunuo, kwa sababu vinaelezea habari sasa, habari ya mwanzo wa dunia na mwisho wake. Inaelezea historia ya dunia, hatima yake. Inaelezea juu ya mwanadamu ameanza, alikosa, akaingia katika dhambi, na sasa huyo mwanadamu mchakato wote umepita, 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 na mwisho wake mwanadamu anaokolewa. Na tunaona habari hatima ya shetani ni kuangamizwa milele, na mwanadamu ataishi milele zote. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Sasa mpendwa mtazamaji, tuliangalia somo lililopita tukaona kwamba Nebukadreza aliota ndoto, na ile ndoto ilikuwa ni sanamu kubwa sana kama mnavyoonyeshwa katika luninga yenu hapo. Sanamu kubwa sana. Ile sanamu ambayo ilitafsiriwa na Danieli mtumishi wa Mungu, ilitafsiriwa kwamba mfalme uliota ndoto, na ndoto hiyo ni sanamu kubwa, kichwa chake ni dhahabu ambayo kifua chake ni kimetengenezwa kwa fedha, lakini kiuno chake kimetengenezwa kwa shaba, madini ya shaba, na miguu yake chuma, na nyayo zake mchanganyiko wa udongo na chuma. Hivyo ndio sanamu alivyoiota mfalme Nebukadreza. Bwana asifiwe sana. Lakini akaitafsiria akasema kwamba kichwa hicho ni utawala wako Nebukadreza, Babeli itakayotawala dunia nzima, na Mungu amekupa uwezo huo wa kutawala dunia hiyo. Lakini baada yako itakuja utawala wa fedha ambao ni utawala wa Umedi na Uajemi utakaotawala dunia nzima. Utatawala dunia nzima miaka kadhaa. Kwa mfano, Babeli ilianza kutawala toka mwaka 605 hadi 539. Unakuja utawala wa Umedi na Uajemi ambao ulitawala kuanzia mwaka 539 mpaka 331. Utawala ukatawala kwa muda mrefu, lakini baada ya Umedi na Uajemi ukaangushwa, ukaja utawala wa Uyunani au Greek chini ya mfalme Alexander Mkuu ambaye aliangusha utawala huu, ambao utawala huu Ulitawala kuanzia mwaka 331 mpaka 168. Utawala huu wa Ugiriki na wenyewe ulifanya mambo makubwa katika utawala wake, mambo mengi sana. Lakini baada ya utawala huu ambao ulitawala mwaka 331 mpaka 368 unakuja kuangushwa, unatokea utawala ambao unaitwa utawala wa chuma, ambao utawala huo ni utawala ambao ndio tunakwenda kujifunza saizi habari zake, ambao utasoma katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 40. Anasema utawala huu utakuwa na nguvu, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Utawala huu utakuwa na nguvu za chuma, utakuwa na nguvu za chuma, utavunja dunia nzima, utavunja dunia nzima, utawala huu wa chuma. Sasa utawala huu wa chuma pia utaweza kusoma katika kitabu kile cha, ukisoma katika kitabu hiki cha Danieli 8 mstari wa 9 hadi wa 12 na 24 25. Sikiliza anavyosema. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kuifikia jeshi la mbinguni. Yaani utawala huu eti ulikuwa mpaka ulifika hata kuifikiria jeshi la mbinguni. Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na ya nyota ikazikanyaga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo. Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini. Mstari wa 12, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli. Sikiliza pointi kubwa sana. Utawala huu wa chuma, utawala huu wenye nguvu ambao ni wa nne, uliangusha kweli. Kweli ni neno la Mungu. Unaposikia kweli, kweli ni neno la Mungu. Maana utawala huu uliangusha chini neno la Mungu, hata ikatenda ilivyopendwa na kufanikiwa. Waliangusha neno la Mungu, wakalikanyaga, wakaliona si kitu, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno. Mstari wa 24, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uweza wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Bwana asifiwe sana. Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana naye aliye juu. Sikiliza, utawala huu wa chuma eti unashindana na Mungu, unashindana na Mungu. Ndio maana hapa Biblia inasema atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Atavunjika bila kazi ya mikono. Utawala huu anasema uliangusha kweli, uliangusha neno la Mungu, alafu uliwadhoofisha watakatifu wa Mungu. Utawala huu unasema kwamba ukashindana na Mungu, ukashindana na Mungu mkuu wa wakuu, ukashindana nao. Utashindanaje na Mungu? Utashindanaje na Mungu? Utaiangushaje kweli? Utaiangushaje kweli? Utashindanaje na Mungu? Utashindana na Mungu kama utakwenda katika sheria yake, kama utakwenda katika amri zake, Kama utakwenda katika maagizo yake au neno lake, hapo wewe ndiyo unapigana na Mungu, wewe unashindana na Mungu, unapambana naye. Mungu ametoa amri zake alizoziandika kwa chanda chake, wewe unasema hapana, sitaki kuzifanya hivi. Wewe unashindana na Mungu. Mungu amesema hivi, unaondoa amri za Mungu na maagizo yake na kuyatupa pembeni. Wewe unashindana na Mungu. Wewe unashindana na Mungu, au unaiangusha kweli, unaangusha neno la Mungu chini. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, utawala huu wa chuma, utawala huu wa chuma, na tutaweza kugundua utawala wa kwanza kama tulivyosema ulitawala Babeli, ilitawala, ilitawala, ikafanya nini? Ikaishia. Ukaja utawala wa Umedi na Uajemi, ukatawala utawala ukaishia. Ukaja utawala wa Uyunani, ukatawala miaka kadhaa ukaisha. Ukaja utawala wa nne ambao ni utawala huu tutakaoangalia. Hakuna tawala zingine zilizoweza kutawala dunia nzima isipokuwa katika Biblia ambayo inaonyesha wazi kwamba baada ya utawala wa Yunani au Griki, utawala uliofuata ni ule unaopatikana katika kitabu cha Luka 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi, Luka 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Sham. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Huyu mfalme Augusto ambayo ni Kaisari, mfalme wa Roma, huyu alitoa amri dunia nzima watu waweze kuandikwa. Ndiyo sensa ambayo ilifanyika na huyu Augusto. Sensa ya kwanza duniani iliyofanyika kwa amri ya mfalme Kaisari wa Roma ulimwengu mzima ilifanyika katika kipindi hicho ambacho utawala huu wa Roma. Sasa Biblia inatudhihirishia kwamba Roma ni utawala uliokuja kutawala dunia nzima baada ya Greek, baada ya Uyunani, ikatawala dunia nzima. Na Biblia inasema utawala huu ulitawala kwa muda mrefu. Yesu Kristo alihukumiwa na kutiliwa saini kwamba afe msalabani. Huyu Yesu Kristo aliyekuwa Myahudi kule Yerusalemu alihukumiwa na mfalme na Kaisari kwamba auawe. Aliyetia saini ya kwamba huyu anyongwe mpaka kufa, huyu auawe kwa kifo cha msalaba, alikuwa ni mfalme au Kaisari wa Roma. Huyu ndio aliyetoa mamlaka haya, kwa maana ndiye alikuwa mtawala wa dunia nzima, dunia nzima. Ndio maana nikitaka kuambia kuna Kiswahili kinasema Roma haikujengwa siku moja. Roma haikujengwa siku moja. Utawala huu ulidumu zaidi ya miaka 500. Toka mwaka 100, toka kabla ya Yesu Kristo, kabla ya Yesu Kristo utawala huu ulitawala kuanzia mwaka 168 kabla ya Kristo, ukaja kutawala mpaka mwaka 476, karibu miaka 500. Roma inatawala, inatawala dunia nzima. Ilikuwa na nguvu ya kijeshi. Ogopa jeshi la Roma, lilikuwa likiogopa mahali kote duniani. Ogopa, ogopa. Na ndio hao waliweka idhini kwamba mwanadamu yeyote anayekosea taifa hilo la Roma ananyongwa katika misalaba. Msalaba ilianzishwa na kuwekwa na taifa hili la Roma. Ndio walikuwa wakifanya hivi, kumnyonga mtu hadharani. Taifa hili la Roma lilikuwa na nguvu ya kijeshi. Jeshi lake lilikuwa na nguvu na uweza mkubwa sana wa kijeshi.
Na pia si hivyo tu, kwa sababu ilitawala sehemu nyingi, hivyo kodi mbalimbali na madini mbalimbali yalichukuliwa katika maeneo yote ya duniani. Na ndio maana utawala huu ulikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Utawala ulikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Lakini si hivyo tu, utaalamu mbalimbali wa elimu, elimu ya kihandisi, elimu mbalimbali ya kisayansi, ya kitibabu walikuwa nayo. Na ndio maana hata leo tunatumia lugha ya Kilatini katika maeneo mengi na fani mbalimbali za sayansi. Masomo mengi ya kilimo, misitu na nini wanatumia lugha za Kilatini. Ni kwa sababu ilitawala karibu dunia nzima. Na lugha nyingi, iwe Kifaransa, iwe Kiingereza, iwe wapi, asili ya lugha zao inatoka katika Kilatini. Kumbe utawala huu ulikuwa na nguvu ya ajabu sana. Na ndio maana Biblia inasema ilikuwa na nguvu ya chuma, nguvu ya chuma. Na ilitawala kweli, ilitawala muda mrefu sana. Na pia ukisoma historia, utawala huu ulichukia sana Ukristo. Wakristo walipojaribu kupenya na kuhubiri Injili waliuawa na utawala huu. Roma iliua watakatifu wa Mungu wengi sana. Hata Paulo aliuawa chini ya utawala huu. Wakina Stefano, watu wengi mbalimbali waliuawa chini ya utawala huu. Na inasemekana zaidi ya watu milioni 50 ambao walijaribu kupeleka Injili walikamatwa na kunyongwa chini ya utawala wa Roma. Lakini baadaye utawala huu ukabadilika. Ukabadilika. Unajua shetani ni mjanja. Anasema yeye hujigeuza geuza. Wakati mwingine anafanana na malaika wa nuru, anakubaliana na sera fulani za kidini, kumbe anatafuta njia ya kuwapindua. Miguu chini, miguu juu, kichwa chini. Bwana asifiwe sana. Huo ndio mpango wa shetani anaoufanya. Sasa utawala huu wa Roma ulikuja kubadilika chini ya mfalme mmoja anaitwa Konstantino. Akaingia akakubali kuwa Mkristo. Tumesoma habari zake. Alikubali kuwa Mkristo na akawashawishi watu wengi wa ukubali Ukristo. Huyu Konstantino alikuwa ni mfalme wa Roma ambaye alitawala kuanzia miaka 315 mpaka karibu 334 huko. Sasa mfalme huyu alipokuwa Mkristo akaanza kufanya mabadiliko kadha wa kadha hata katika amri za Mungu. Nataka niwaambie, wito wenye baraka ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa utawala huu ndio unaozungumzwa, ulikuja kuwa utawala wa nne. Utawala wa nne. Utawala huu wa nne. Sasa utawala huu baadaye katika miaka 476 utawala huu ukaanza kumemenyuka wenyewe, nguvu zake zikaanza kuisha, na wakakabidhi utawala katika kanisa. Katika kanisa la Roma likachukua madaraka ya serikali na dini, ikachukua utawala wa serikali na dini. Lakini sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba Mungu wetu ni mwema sana. Aliyaona yote haya, na ndio maana ametufunulia ili kusudi sisi wanadamu turejee katika laini, turejee katika mstari ambao Mungu anataka ili sote tupate kuokolewa. Sasa Biblia inasema utawala huu ulipoanza kumemenyuka, zikatokea tawala nyingi nyingi ndani yake. Zikatokea tawala nyingi nyingi, na tawala zinazokubalika katika Biblia ni tawala 10. Hizi ndizo nchi za Ulaya ambazo zilichipuka toka katika taifa la Roma, zilichipuka na kuanza kuwa na maeneo kadha wa kadha ya utawala wao. Na ndio maana Biblia inasema nusu udongo nusu chuma, yaani vidole vile 10. Vidole 10 vile ni tawala ambazo zilichipuka Toka katika utawala huu wa Roma ambazo ni nchi za Ulaya, Ufaransa, Ureno, Spain, ukienda Ujerumani, Swiss, alafu Ufaransa, nchi zipatazo kama 10 hivi. Lakini tena tunaona kwamba utawala wa Roma uliweza kuangusha ambao ile Italy ikaangusha tawala kama zipatazo 3 hivi ambazo leo zimefutika katika dunia, zimebaki tawala 7. Na utawala huu ambao uliibuka ulikuwa ni utawala wa serikali na utawala wa dini. Sasa hapo, mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, hapo ndipo anasema kwamba tawala hizi za chuma, utawala huu wa chuma na ule utawala uliogawanyika nusu udongo nusu chuma, ambazo ni tawala zipatazo 10. Sasa haya yote yametokea, haya yote yametokea. Utawala wa Babeli ulitokea ukapita. Ukaja utawala wa Umedi na Uajemi ukatokea ukapita. Ukaja utawala wa Uyunani, Greek Empire, ukatokea ukapita. Umekuja utawala wa chuma Roma ambao umetawala karibu dunia nzima zaidi ya miaka 500. Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliuawa chini ya utawala huo. Na utawala huu ukamemenyuka, ukazaa tawala zingine ambazo ni tawala za Ulaya. Sasa Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, haya yote ambayo wanadamu tumeyaona na tumeyashuhudia na kwamba tawala hizi zimetokea, historia inathibitisha na neno la Mungu linathibitisha na kwamba haya yote tumeyaona kwa macho yetu, na tunaona kabisa tawala mbalimbali za Ulaya zipo mpaka leo, zimejaribu kuungana. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, utawala huu wa vidole au utawala huu ulioko wa nusu udongo nusu chuma ni tawala ambazo zitajaribu kuungana, zitashindikana. Na ndio maana Biblia inasema hivi kwamba zitajaribu kuungana, zitashindikana. Leo hii wote mnashuhudia Ulaya wamejaribu kuungana lakini imeshindikana. Wamejaribu kuweka taifa liwe moja, imeshindikana. Ni kwa sababu Biblia ilishasema na ndivyo itakavyokuwa. Haiwezekani Ulaya ikaungana, mataifa haya yapatao 7 yakaweza kuungana, hakuna. Wamejaribu kila njia, na ndio maana Biblia inasema hivyo. Lakini pia kumbuka kwamba tunaambiwa kwamba utawala huu ni udongo na chuma umegawanyika. Chuma kina nguvu. Maana yake ni kwamba tawala hizi zitakuwa na nguvu, lakini pia zitakuwepo zingine ni dhaifu, ni dhaifu, ni dhaifu. Sasa haya utayaona. Ndio maana unaona kwamba hata kule Marekani wahamiaji wengi walitoka Ulaya, walitoka Ulaya. Wengi wako kule. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, haya yote Yesu anatufunulia, yote anatufunulia kwamba tawala hizi utakapoziona zimetokea, sasa ujue kwamba jiwe ambalo linatoka mahali kusikojulikana litaipiga ile sanamu, litaipiga ile sanamu, na sanamu ile itabongonyoka kabisa. Na mwisho ni kwamba utakuja upepo utafagilia mbali vipande vipande vyote ambavyo vimepigwa na ile jiwe, na lile jiwe litaijaza dunia yote. Lile jiwe litaijaza dunia yote. Pendwa mtazamaji wangu, naomba uendane pamoja nami. Hilo jiwe litaijaza dunia yote. Ukisoma jiwe linalozungumzwa hapa ni nani? Katika kitabu kile cha Mathayo 21 mstari wa 42 na 44. Sikiliza, jiwe litakayoipiga sanamu ambayo Nebukadneza aliota miaka mingi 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 nyuma. Jiwe hilo ni lipi? Katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 42 na 44. Anasema hivi, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Mstari wa 44, naye angukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Hey, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jiwe linalozungumzwa hapo ni Yesu. Atakuja katika dunia hii na kukomesha falme zote. Atakuja katika dunia hii atakomesha dhuluma zote. Atakuja dunia hii atakomesha masikitiko na manunguniko na rushwa na kila aina. Yeye ndiye atakayetawala ulimwengu mzima, mbinguni na duniani. Bwana asifiwe sana. Jiwe kuu la pembeni. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Mathayo 21, Efeso 2 mstari wa 20, Efeso 2 mstari wa 20 anasema mumejengwa juu ya msingi na mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo. Na pia katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 4, Petro wa kwanza 2 mstari wa 4, pia anazungumza pale kwamba Yesu ni jiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma sasa Ufunuo 21 mstari wa kwanza 3 na 5. Anasema hivi, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nampenda Yesu, nampenda sana. Nampenda Yesu, nampenda sana. Atakomesha hali ya dunia hii ambayo imekwenda, watu wanachanganyikiwa, watu wanakosa amani, watu wanajinyonga, watu wamekata tamaa, watu wanakufa, magonjwa ya kila aina, shida za ulimwengu huu. Hakuna familia yenye amani, hakuna mtu anayejisikia furaha. Ni kwa sababu dunia shetani ameichanganya changanya sana. Lakini Yesu anasema kwamba pamoja na hayo, falme mbalimbali zimejaribu kudhibiti rushwa, zimejaribu kudhibiti dhuluma, zimejaribu kudhibiti mauaji, lakini bado mauaji yanaendelea, bado dhuluma zinaendelea, bado rushwa zinaendelea. Serikali zinajaribu kila itwapo leo, viongozi wanasaga vichwa vyao kutafuta amani, kutafuta suluhu, kutafuta watu waishi kwa furaha, lakini bado inashindikana. Falme zote toka Babeli, Umedi na Uajemi, alafu inakuja Uyunani, inakuja Roma, wote hao wamejaribu kutafuta jinsi gani ya kuisaidia dunia hii, wameshindwa. Sasa anakuja mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huyu ndiye Yesu Kristo, jiwe kuu litabongonyoa falme zote, na yeye ndiye atakayetawala, naye ndiye atakayefanya dunia hii kuwa mpya, mpya kabisa. Utawala wake hautakuwa na kifo, utawala wake hautakuwa na magonjwa, utawala wake hautakuwa na shida ya aina yoyote. Mwanadamu atafanya mambo makuu ya kushangaza. Mungu ndiye amekusudia jambo hilo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sikiliza katika kitabu cha Isaya 13 mstari wa 9. Isaya 13 mstari wa 9 anasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Siku ya Bwana inakuja.
Sasa wewe utakuwa upande gani? Wewe utakuwa upande gani? Sasa ni kujisalimisha kwa Yesu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huyo ndiye Mungu wetu muumbaji. Jisalimishe kwake sasa. Toa maisha yako kwa Yesu. Jisalimishe kwake, huyu aliye chanzo cha uzima wetu, aliyetufinyanga na kutuweka duniani. Anatutaka sasa sisi wanadamu twende kwake, tujisalimishe. Pendwa mtazamaji wangu, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Hii sanamu ya Nebukadneza inaonyesha ratiba ya dunia hii. Sanamu ya Nebukadneza inaonyesha kwamba dunia hii imefika ukomo. Tulichobakia sasa ni kumgoja Yesu. Kaa chonjo mpendwa unayenisikiliza, utambue kwamba Yesu anakuja wakati wowote. Wewe unayenisikiliza, Yesu anakuja wakati wowote. Kile ambacho Mungu alikionyesha, kile ambacho Mungu amemwonyesha mfalme Nebukadneza, habari itakavyokuwa, yote imetimia. Yote imetimia, mpendwa mtazamaji wangu, imetimia. Mungu anapeleka injili yake, anapeleka ujumbe wake ili kila mwanadamu afike mahala atengeneze njia zake, ajipendekeze kwa Yesu, atengeneze mahusiano na Mungu wake aliyemuumba na kumpa idhini ya kuishi katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ona, Yesu ametufunulia yote. Sasa kazi ni kwako mwanadamu, kazi iko kwako. Ebu tengeneza njia zako, salimisha maisha yako. Yesu anakuita kwa upole, tena kwa huruma, tena kwa wema wa ajabu. Nenda kwake. Wangapi wanasema Yesu nakuja kwako? Nyosha mkono wako, ubarikiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nasalimisha maisha yangu? Naomba msimame wote, naomba msimame. Oh, Mungu awabariki sana. Mumesalimisha maisha yenu kwa Yesu. Sasa wapendwa, kuonyesha kwamba umesalimisha maisha yako, haijalishi ulibatizwa, haijalishi kwamba umebatizwa au hukubatizwa. Sasa onyesha kwamba mimi kama mwanadamu kila itwapo leo ni masikini, nahitaji neema yake Yesu inisaidie, inisaidie ili ajapo anikute ni mshindi katika uweza wake. Basi piga hatua, piga hatua, piga hatua. Mungu awabariki. Neno hili ni la kweli, litilie maanani katika maisha yako ili ujiponye nafsi yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kutufunulia mambo makuu ya ajabu. Tumeona tawala zote zilizotokea kama ulivyotabiri Baba, zote zimetokea. Sasa tunakungojea kuja kwako. Tupatie moyo ili Baba tujiandae. Wewe utakapokuja tusikukimbie, bali tukulaki kwa shangwe na furaha tukisema huyu ndiye tuliyemtazamia. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, bariki makundi haya, bariki vituo mbalimbali, bariki familia mbalimbali. Endelea Baba kutenda kazi ndani ya mioyo yao na ukiwapa nguvu ya kuepukana na ubaya na dhambi na sanamu na uasherati na vitu kama hivyo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ni tamati ya matangazo ya mkutano wa Injili Ambayo yamekufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania, na nikukumbushe tu kwamba ni matangazo ambayo yametokea hapa mkoani Njombe na moja kwa moja unayapata kupitia channel yako pendwa ya Star TV Tanzania. Asante kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Hivyo basi una fursa ya kumleta mwanao katika shule ya Gilgal Redemption Ark. Ina mafundisho ya kiroho, kimwili pamoja na kijamii.
Mtazamaji, asante mpaka kufikia hapo, sisi hatuna la ziada. Asante kwa Paul Masai, asante kwa Listen Kitomari, msimamizi wa matangazo. Hatuna la ziada, tukutane panapo majaliwa.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto